Islam, hii kamera ya kwanza hii na hii kamera ya pili inayofuatia hii hapa. Basi hiyo kamera ya pili yule ndio Sheikh Swaimu Gwao, na kama sijakosea naweza nikasema Swaimu Gwao radhiallahu ta'ala anhu. Tumesomeshwa manatakum ma'rufan fakafiuhu, mtu akikutendeeni wema mlipeni. Fa in lam tajidu ma tukafiuhu fad'u lahu, kama hamna basi muombeeni dua. Binafsi watu wa kheri wengi wallahi nimejuana nao sana kupitia Sheikh Swaimu Gwao, yani hana ile roho mbaya. Ni juzi tu alikuwa akiniambia, bwana, nataka twende kwa Sheikh Nurdin Kishki, leo nataka twende kwa fulani na fulani na fulani. Na siku hizo ndo alikuwa akiniambia nataka nikupeleke kwa imamu wa Mtambani. Maneno alioniambia ni mtu makini, kanyoka hivi. Huyo imamu wa Mtambani atakupenda na we utampenda. Siku anaambia nishaongea na shekhe, twende ukafanye khutba, na shekhe kanipenda na mimi nimempenda. Kwa hiyo kwa sababu ya Sheikh Saimu nimejuana na Sheikh Juma na tumejuana kwa pamoja. Lakini wahadhiri wengi wamejuana kwa sababu yake. Waislamu, huu ni wema mkubwa, si wema mkubwa? Kwa maneno ya Mtume, anafaa kulipwa, hafai kulipwa? Hatumlipeni sasa. Shekhe anaambia jazakallah khair, kumlipa mpunga. Inshallah na Ramadhani hii, kwa sababu wanaongeza watu wa kheri, hajaomba, ukimpa bado futari, japo futari, alafu ukaomba Mungu, Allah atakujalia kheri, kwa sababu huyu bwana kila mwaka yuko Maka. Usifanye mchezo na mtu aliyokuwa Maka. Alafu vipindi vyote hivi vya mashekhe mbalimbali ye huposti sana, na hao wenzie likundi lake lote, naye ndo amiri wao. Kwa hiyo Sheikh Saimu ni mtu wa kheri sana, mimi namdhania kheri, wallahi alazim, mimi namdhania kheri, na yule ambaye hana sadaka yake amuombe dua inshallah kheri. Ana connection kubwa sana. Wengine wanafanya connection ya maasia. Unaweza ukakuta pengine hata Sheikh Kishki kaunganishwa na yeye, maana ana connection kubwa sana. Anaitumia fursa hiyo, anatumia vizuri media yake. Lakini pia Sheikh Saimu Gwao ndo mtu ambaye binafsi mimi kanishawishi kuingia YouTube na zile video zangu kuonekana. Hakunivunja moyo. Na kila unaweza fanya dawa, fanya hivi. Na huyu anapata hata mashehe ili wafanye dawa. Kwa hiyo ni mtu wa kheri. Na ukiandamana naye ukitaka awe mgomvi na wewe, usisali. Usisali. Anapenda watu ahla sala. Kwa hiyo ni mtu wa kheri, tumuone. Na watu wa kheri unaanza kuwasikia yale majina yao. Watu wa kheri unaanza kuwasikia majina yao. Mimi zamani nilikuwa nikisikia Swaimu Gwao, Swaimu Gwao. Siku namuona nashangaa, nikajua akiingia msikiti kama huu basi anajaa peke yake msikiti mzima. Anajaa msikiti mzima. Anajaa msikiti mzima. Waislamu, nilitaka nitoe sadaka yangu sasa hivi. Nilitaka nitoe sadaka yangu sasa hivi. Lakini ningeona japo watu wameamka kumpa sadaka, na mimi ningetoa sadaka. Na sadaka hii ingekufaeni nyote, na sadaka hii sitoi chochote, lakini mngekipata sasa hivi. Tusemeni inshallah. Tumpe futari nitoe sadaka na mimi sasa hivi. Msipompa basi natoa maudhui nyingine, mnaikosa tena sadaka yenyewe ninayotaka kuitoa ile. Sheikh Suleimani ashaijua na sihitaji. Sheikh usihitaje, wewe unaijua.
Wewe unaifahamu inshallah, kwa sababu ni mwezi wa kutoa, laalla nikaitoa sadaka hiyo. Waislamu, ukisimama hivi pale kuna bwana mmoja anauza chipsi na kuku. Nilikuwa nikimwambia Sheikh Omar, tuko msikitini hapa, nasikia harufu ya kuku. Sasa yule bwana anayeuza, ukiangalia lile boksi lake, upande wa pili kuna ndizi pale, ukisogea tena hivi kuna mimea imekaa kama katani, ipo kwenye ndoo, ukichungulia pale utaona. Ushaiona eh? Haya, sasa ile inaitwa karoti pori. Ile inaitwa karoti pori. Ukiichomoa ile chini ina vidude kama viazi. Mtu yoyote ambaye ameng'atwa na nyoka, mtu yoyote ambaye sukari inamsumbua haishuki, katumia dawa mpaka kakoma, basi akachukua ile dawa. Wiki iliyopita nilimwelekeza Sheikh Suleimani akaitumia, akasema mambo safi kabisa. Ile ni dawa ambayo ukiipata na hata ukimuuzia mwingine sasa hivi, nafasi yako itakuwa nafuu kubwa sana. Ile pale maradhi hatari ya sukari. Dawa ya pili hatari ya maradhi ya figo, ukifika pale Kariakoo waambie wakupe nana, hiyo moja tu, na dawa inaitwa nana, alafu changanya na mti unaitwa mremela. Mremela na nana. Ukimwona mtu macho yake njano, tumbo maskini limevimba kama hivi, miguu imejaa kaburini sasa hivi, atakushukuru, utampa uhai na utahesabika umehuisha watu dunia nzima. Khalas. Dawa nyingine, ukifika pale Kariakoo wakupe mwegea, kisha uchukue na mstafeli, kisha na tangawizi. Ukimwona mtu titi lake lina mabuje au ile chuchu inalika, ni saratani, au ulimi madonda, kidonda kisichopona, saratani, au mtu anashukwa na vitu vichafu, shingo ya kizazi, saratani, basi mpe dawa hizo anywe kijiko kutwa mara tatu, utakuwa umemponyesha maradhi hatari ya saratani na atakushukuru sana. Dawa ya mwisho tu, hii ina dawa nyingi, lakini ishike. Aliamza, mchaichai, mwegea, amdalasini. Aliamza, mchaichai, mwegea, amdalasini. Mtu yoyote ambaye moyo umetanuka, moyo umevimba, moyo una tundu, presha haishuki mpaka inataka kupasua mishipa apooze, mpe hizi dawa. Changanya kijiko kikubwa kile cha chakula, anywe 3 times per day, asubuhi, mchana, jioni, nusu kikombe anywe. Kama anafunga iftari na daku inatosha. Mtu ambaye alikuwa hawezi kutembea, kesi ya moyo inataka kumpeleka kaburini, atakushukuru na watakushangaa, watasema we daktari gani? Basi Sheikh Othman Michael, miongoni mwa vitu ambavyo vinampa riziki kwa wingi ni hii miti. Hii sijakupa ila kwa sababu ya heshima ya Ramadhani. Utanishukuru, hata usinilipe, mimi niombee dua tu. Na huyo mgonjwa akipona, mwambie mtu mmoja anaitwa Athumani Michael Kupaza, muombee dua utakayoweza. Kupitia dawa hizi hatudharau matibabu mengine, lakini wallahi Nishawahi kumshuhudia mtu kachukua dawa kazitupa, nikamwambia kwa nini umezitupa dawa? Ambia siku zote natumia dawa siponi za moyo, nilivyotumia chupa moja tu nimepona katika hizi dawa zako. Kasema alhamdulillah. Ni nyingi hizo. Angalizo la pili, hii ni Ramadhani. Katika hizi siku za Ramadhani tufanye ibada nyingi, lakini naomba ibada mbili usiziache. Ibada mbili usiziache. Luqmat laqmun tadfa'u naqamatun. Jambo la mwanzo, tunaftari wote. Katika kuftari isiishe Ramadhani, babako na mamako waweke katika dastikani, katika maidatu iftar, beba tonge, mtizame mamako kwa jicho la tabasamu, mlishe tonge, halafu omba dua. Umeshindwa kumlisha, jitahidi ukae meza moja tu na mzazi wako muftari. Huna wazazi, chukua mayatima uftari. Huna mayatima, chukua wazee kaa nao futari. Ukiwa unaandaa ile muda futari, inapotoka adhana pale, kabla ya ikama, anza kuomba dua. Leo namfuturisha mama, leo namfuturisha yatima, leo nimewaokota watu msikitini, mna wazee na wanamvi pale. Unajua raha ya biriani kachumbari, raha ya konzi, raha ya kanzu upate koti kama hii, raha ya dua chozi. Waislamu, chozi. Yani Mwenyezi Mungu anasachi, anatafuta, anataka kuona machozi yanayomhusu yeye tu. Omba kwa hisia. Maisha magumu ndo pa kulilia hapa, sio kwenda kulia kwenye mageti ya Wahindi, sio kwenda kupanga foleni za futari. Hichi ni kipindi si cha kusubiria watu watoe zakatul fitri ndo upewe. Ni kipindi cha kumwambia Mungu mwenyewe, umeleta mwezi wa Ramadhani na yaloamrishwa nimeyafanya, naanza kukuomba. Mwambie hivi, Rabbana, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi nakuomba kama ulivyoniamrisha, nijibu kama ulivyoniahidi. Wewe huendi kinyume na ahadi. Omba hivi. Ikiwa hawatarajii kujibiwa dua kwako isipokuwa waja wema, mimi mdhaifu wa matendo, Mungu wangu nani? Umesema tukuombe, fungua milango ya mbingu, maombi yanakuja. Simuombi Ibilisi, so yeye ni adui yako. Na kuomba wewe Mola wa wanyonge na wadhaifu. Na kuomba nsinyanyuke hapa, ya Rabbi niondoshe deni, ya Rabbi nifanyie kadha, ya Rabbi lete hisia ya machozi. Ukidondosha tu machozi, unajua mkamua maziwa, basi machozi yanakamua rehema za Allah. Yani Allah anasikiliza, anazidi kukusikilizia kwa umakini kabisa, kwa sababu Allah ukimfuata taratibu anakujia wewe harwara chap chap. Ukiangalia katika sherehe ya hadithi, akinijia mimi kwa zaidi na kunyenyekea, na mimi hiyo harwara kumjia haraka, maana yake na mmiminishia rehema zangu kwa kasi kuliko mtu yoyote yule. Allah hapo anajibu dua. Hiyo sehemu ya kwanza. Hapa kwenye kufuturu usisahau. Sehemu ya mwisho hii Ramadhani, kila usiku wa mwisho kuelekea alfajiri, uwe umemaliza ibada zako, bado witiri. Kama hukuswali witiri, sali rakaa mbili za sala ya maombi, salatul haja. Rakaa hizi sali hivi. Rakaa ya kwanza soma suratul Fatiha. Mimi tokea Ramadhani imeanza naendelea nazo mpaka leo, sijawahi kuacha. Sijawahi kuacha kabisa hata kidogo. Ukishasoma suratul Fatiha, rakaa ya pili soma suratul Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun. Kisha rakaa ya mwisho soma alhamdu na qul huwallahu. Ukishamaliza toa salamu, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah. Kisha Ukiwa pale pale kwenye msala, omba dua hii mara tatu: Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hiyo moja. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina, hiyo mbili. Sasa mara tatu. Ukishamaliza alhamdulillah, unasujudu tena sasa, na sijida yako ili ala sabi a'dham, isujudu mifupa saba, ala aljabaha wa ashara ila anfihi, usujudu bapa la uso mpaka pua iguse, ndo sijida ilivyo. Matumbo ya vidole yote yatue ardhini, alafu fariji bitwai, utanue kidogo makwapa, alafu weka hivi. Ukiwa umesujudu pale umetulizana, ile sehemu ya sijida ile ndo sehemu ambayo Mungu anakuwa na karibu karibu na mtu kuliko sehemu yoyote ile katika mambo ya kiibada. Yani pale unamshinda ukiwa sijida hata alokuwa Maka. Bi Maryam aliambiwa na Mola wake, wewe Maryam, wasjudi usjudi warkai ma'araki'in, sujudu afu rukuu. Rukuu na sujudu kinachoanza ni kipi? Lakini hapa imeanza sijida. Sasa ukiona Qur'ani imetanguliza jambo mwanzo, hiyo ni tafdhila. Hicho kitendo ni kizito, na hichi kitendo Ibilisi alilaaniwa kwacho. Usione mchezo na jambo la kusujudu, ukasujudu ukajidhalilisha. Bwana, tuna dua hizi mbili, dua mathur wa ghaira mathur. Kuna zile dua ambazo tumezipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na zile ambazo Kiarabu hatukiwezi zetu wenyewe, kwa sababu pale upo nje ya sala, ongea Kisambaa, Kimakonde, Kizungu, kinini, piga dua mpaka kieleweke. Yani Mungu chochote anasikia, yani pale utoki. Wewe unamkumbuka mtu mmoja alikuwa tabia yake Maka, anazini maiti bwana. Kila akienda maiti wa motomoto anamwahi, anamzini. Mpaka siku moja maiti mmoja akamwambia, we kaka njoo, Waislamu washamtwahirisha, alafu wewe leo hii unaniacha mchafu namna kama hii, nioshe nirudishe. Akakimbia mpaka kwa Mtume Muhammad, akaambia, nimefanya jambo kubwa, dhambi yangu itasamehewa, niulizie kwa Mungu. Mtume akamwambia, dhambi yako ni kubwa kuliko mbingu na ardhi. Ambia ndio. Dhambi yako ni kubwa kuliko mimi. Dhambi yako ni kubwa kuliko Mungu. Akaambia, baada ya ukubwa wa Allah kinachofuatia dhambi yangu ni ipi? Ambia, sikuambii Mtume wa Allah, nzito, we niulizie. Ambia, hasa unaniamini mimi Mtume wa Allah? Ndio, niambie. Akaambia, nimemkashifu maiti, nimemzini ya Rasulullah. Yani watu wanaenda kuzika, wewe unaenda kumzini maiti, watu wanapata tadhkira ubinadamu. Mtume akamwambia, wewe umemwona nani kafanya vitendo kama hivi? Una moyo wa sampuli gani mtu kama wewe? Hebu kaa mbali tusije tukaangamizwa bwana sisi. Yule bwana akaona huu mtihani, huu mtihani, akaenda porini. Alipofika porini, akaanza kuomba Mungu, akasujudu kwenye ardhi. Vile alivyosujudu mpaka ardhi ikawa tope imemfunika uso wake, akamwambia Mungu, hapa ardhini sitoki, ima unsamehe ima nifie hapa hapa katika sijida. Kama hujanisamehe hapa mimi sitoki, nabaki hapa hapa, mimi nimekusujudia wewe. Hichi kitendo alichokifanya Jibril katumwa haraka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mja yupo kwa sijida. Jibril alipokuja akamuuliza Mtume question mark, yule mtu umemwambia vile, umemuumba wewe? Hizo nguvu za kwenda kufanya hivi umemtia wewe? Mtume akatambua amefanya makosa, akatuma watu, kamwiteni popote alipo. Sahaba wanamtafuta, wanaingia porini. Mtu mmoja asema, mnamuulizia nani? Kuna jamaa mmoja anakuja kutuomba maziwa, afu anaingia sehemu anasujudu, analia hatari. Asema ndo huyo huyo. Anambia, bwana unaitwa na Mtume. Vipi? Ishashuka hukumu, nimelaaniwa nini? Ambia unaitwa. Anamkuta anasali salatu magharibi, Mtume anasalisha bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, akaunga sala.
Ndani ya sala akasoma Mtume, la taqrabu zina innaha fahishatan wa saa sabil. Ile kusema tu jamaa kadondoka kafa pale pale, ghufira lahu. Sasa ukiwa kwenye sijida pale usibakize hata kimoja, yani wale wadeni mmoja baada ya mwingine. Lakini pia muombe Mungu zile dhambi ibilisi anazokudanganya nazo akufutie yale makosa, afu akupe kinga asikusogelee tena ibilisi. Halafu ukishamaliza hapo, sindikiza dua. Unaisindikizaje? Unatoka nje ya nyumba yako, unaitizama mbingu, unanyanyua mikono mpaka weupe wa kwapa uonekane. Mtume alikuwa akiomba hivyo. Unaanza tena, Mungu, Mungu we, ya Rabbi, lia sana. Kisha ukimalizia, ukishatoka hapo, swali witiri yako, kula daku lako, kumekucha. Niambie wewe, hii Ramadhani haiishi, wallahi unatoboa. Yaani mimi ninavyokuambia nina yakini hatari, kwa sababu najua ninachokifanya. Alafu kwenye mtandao wa internet nina followers wengi wananipa ushuhuda. Unajua kuna ile mtu anakupa ushuhuda tu wa maneno, lakini mtu mpaka anakuletea kanzu, mtu mpaka anakupa pesa kwamba shekhe, nimefungua hiki. Wewe unataka ushuhuda gani zaidi ya huo? Maana kuna mambo mengine siku mtu anakuletea mzigo wa maana. Shekhe, shika hizi pesa, umenisababisha nimekuwa bilionea. Maneno ninayowaambiaga ni haya haya. Na huu umma Mtume aliulea hivyo. Mtume hajaulea huu umma mipango mipango, kakope sijui nini. Kuna khabar na nadhar. Sisi itakiwa tuamini khabar kuliko nadhar. Sio mambo ya kuambiana mwendee fulani atakurekebishia, ili halipo. Shida ya chumvi mpaka kujenga ghorofa. Mtume alitutuma tuswali, tuombe. Kitu kidogo tu kumwomba Allah, na hicho Allah ndo anachopenda. Tuombe. Tumepoteza imani zetu, tunajidhalilisha kwa soko Allah, mpaka unaitwa shekhe wa kirungu. Hakuna sehemu ambayo hujaomba. Muislamu hau hivyo. Tena mara nyingine kuomba ni haramu. Wa idha sa'alta fas'alillah, ukitaka kuomba muombe Allah. Sasa Allah kipindi hichi yuko na sisi. Nakumbusha tu, mwakani tusionane wabaya. Usije ukawa na maisha mabaya unasumbua watu, kumbe we Muislamu. Mi mwaka juzi nilitoa hutuba pale Shauri Moyo, nilisema ndani ya hutuba na huzunika sana. Nilikuwa kila Ramadhani mimi mambo yangu magumu, mpaka nikagombania iftari pale pale Songea. Mimi ni fundi, mambo yangu si mazuri. Wallahi walokuwa mafundi wenzangu si Waislamu, eti Sheikh Juma ndo wananipa mie hela ya kufuturu. Wakristo yani wao wana pesa. Ambia ustadhi, nilikuwa nikiitwa fundi dogo au fundi mgosi, shika kafuturu bana, najua una hata mia. Mpaka nikaa najiuliza, hawa Mungu wao nani, Mungu wangu mimi nani? Hii hali iliniuma sana. Basi nilivyokuwa pale msikitini nilimlilia Allah, nikamwambia mimi ndani ya Ramadhani nafuturishwa na kafiri, maana yake ni na wewe upo. Imani yangu iumbe. Maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ukikaribia kukufuru anakupa. Yeye anataka umuombe. Nilitoa mchozi huo mpaka mtu mmoja akaja kunifuata, shekhe, una tatizo? Nikamwambia matatizo mengi ninayo, lakini ndo namwambia Allah. Nililia utafikiri si ya Allah mjomba wangu. Nikamwambia yule pale mjomba wangu, yule pale, yule pale mjomba wangu, yule pale mjomba wangu. Siku moja anapita ananunulia chakula cha mchana garage, hajui nilikuwa na siku ya tatu sijala mabwana. Mimi nimeishi Tandale uzuri, nishawahi kula jalalani, yani naokota vile vya jalalani na kula, maana siku mbili siku tatu na njaa kawaida kwangu. Nimepigika sana. Alafu nina fani za kila sampuli, lakini njaa haiondoki. Nikagundua kwenda mbio sio kupata. Hata sasa hivi nakaa nyumbani tunapata. Zamani natoka na hangaika sipati, ila sasa hivi nimempata Allah. Wallahi nimwapia Allah kiapo cha Ramadhani, wallahi wabillahi watallah. Siku yangu ya mwisho mimi naendesha roli, mimi ni dereva maroli pia, na alama huku za kupinduka na magari, alama nyingine hizi zingine mgongoni. Mimi nishataka kuzamisha meli pia, ni fundi wa meli na hodha. Mimi ni fundi wa treni pia, hilo ulijue. Kwa hiyo natisha, kwenye mkono niko vizuri.
Sasa siku moja nikachukua gari lile nikaenda kumkabidhi bosi wangu, nikamwambia kuanzia leo naona mashaka, sitaki tena mimi, wacha nikamwombe Allah, nitafanya dawa, nitamlilia Allah atanifungulia. Nimeona nilipokwama, nitamlilia Allah. Waislamu, sisemi uongo, naomba sana dua mabwana. Sheikh Saimu ananijua mimi, naomba dua. Huyo Sheikh Abdurrahmani mchawi, huyo Dr. Sule ni mashahidi, wanakujaga pale nyumbani, mimi nawaambia hapa kukaribishwa ni qiyamul layl. Hii Ramadhani toka imekuja sijamisi hata siku moja. Sheikh Suleimani ni rafiki yetu, mlezi wetu, shekhe wetu. Nishamkaribisha ikramu hiyo, nishakesha naye, ni shahidi. Shekhe wangu, mlezi wangu, nishakesha naye. Hata leo wewe ukija kuna mkesha, hakuna mjadala. Hakuna mjadala. Yaani ukiandamana na mimi ni matendo ya kheri kwenda mbele, hakuna ziada. Ni kumlilia Allah kwenda mbele. Sheikh Almasi huyu amiri wetu, nimekesha naye. Huyu bwana huyu anaitwa Basi, kaenda Maka na baskeli. Huyu hapo, usishangae, huyu hapa Maka na baskeli. Simama shekhe, watu wakuone. Huyu hapa kaenda kumtafuta Allah Maka na baskeli. Siku moja niambia Sheikh Suleimani akuelezee historia amepita wapi Maka na baskeli. Tunakesha naye usiku, hakuna mjadala. Lakini hayo maziwa Allah anaotupa si mchezo. Hii Ramadhani hii nimeletewa iftari, ilikuwa na gawagawa. Imetoka wapi? Marekani. Sijaomba, sijafanya nini, sijaomba, ni zile dua. Kwa hiyo mimi nakwambieni kitu ambacho nina yakini nacho. Wale watu waliokuwa wakinifuturisha, nilimuomba Allah hivi, sitaki wanifuturishe tena, ila nipate na uwalete katika dini kunikirimu mimi Muislamu. Mmoja nimemsilimisha mwenyewe na akawa ndoa ya Kiislamu pale pale Songea, nikamsilimisha, nasema alhamdulillah. Na katika wapenzi wanaopenda hutuba zangu mmoja wao yeye. Basi kila nikitoa hutuba nikimuona nafurahi sana, nafurahi sana. Na nikimuona Muislamu anavunja vunja moyo wa Islamu, sisi tunaowalingania watu inauma. Sasa kuna baadhi ya watu unaona umewasilimisha wewe, unaona kama watatoka vile. Waislamu ni huruma ya pamoja. Maneno yangu nasema dua, hakuna maneno mengine. Nasema Muislamu omba dua, na nimalizie kusema mtu yoyote hata kama hajasoma dua yake Allah anakubali. Kwa hiyo popote ulipo, hujui Kiarabu, Rabbana, achana nayo, omba Kiswahili, Mungu atakusikiliza. Kubwa tu kula riziki ya halali, tenda wema. La mwisho, hata kama unaishi na kimada, hata kama una kesi ya mauaji, hata kama we ni mwanga, miidamu umebanwa, ukimwomba Allah, tusitishane bwana. Wewe dua zako hazikubaliki, wewe zikubalike nani? Allah. Kuna mtu zamani, zama za Nabii Yunus, anaomba jiwe kwa lugha ya Kihindi. Lile jiwe linaitwa sijui Eloi, kakosea tukasema Allah. Allah akamwambia mpe. Akamwambia hakuombi wewe, kateleza ulimi, ambia midamu kateleza, kantaja mpe. Nabii Musa kaua mtu, jambo zuri. Kama ni jambo zuri, mbona alitumia? Allah asema faghafara lahu, ndani ya kuua mtu, rabbi najini minal qaumi dhalimin, akaomba ndani ya ule uasi, Allah akampa utume, akampa familia, akampa mke, kwa sababu alirudi kwa Allah. Nabii Yunus katumwa na Mungu hasa. Hebu niambie, serikali ya Tanzania ikutume jambo na we ni waziri, alafu ukengeuke usifanye, itakuachia hivi hivi? Sasa Mungu ndo kamtuma Yunus, kapotea njia, akaacha amri. Mwenyezi Mungu amesema maneno makali ndani ya Qur'an, akampa mtihani wa kumpeleka selo kumezwa na samaki kule kule ndani ya uasi, kamuomba Allah, Allah kamchomoa. Kapewa jukumu, Allah kamchomoa. Na wewe usikate tamaa. Sasa shekhe, mimi ndo